Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Yeah, kwa majina na mimi naitwa Clarice Niyibizi. I'm from Congo. Yeah, I'm the mother of two children. Nimeokoka, napenda Mungu. Kwa hiyo mimi ni mwimbaji kwa nyimbo za gospel. Yeah. Naweza nikuta hata na kwa YouTube naweza kuta nyimbo zangu hapo to enjoy. Napenda watoto sana. Mungu amenionyesha akaniambia upendo ndio Mungu ametuachia, si ndio?
Kabisa.
Tupendane kama vile Mungu ametupenda.
Amen.
Kwa hiyo yote Mungu hakutuambia ati upende kabila yako tu, si ndio? Hakutuambia ati nipende Mkongo ama nipende mwenye tumetoka sehemu moja.
Sema.
Hiyo nimeifunuliwa kwa juu, hata na Mungu ametupenda bila malipo, akatoa mtoto wake wa pekee kusudi sisi tuokoke, si ndio?
Amen.
Ndio maana mimi watu wote nawapenda vimoja, sisema ati huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Hiyo kitu Mungu ameiondoa kwa kichwa yangu.
Amen.
Ndio maana leo tumefurahi kuwa na nyinyi. Tulikuwa tunatarajia sana kutembelea watoto, lakini Mungu leo ndio ameamua tukue na nyinyi.
Amen.
Amen. Nashukuru tena Mungu kwa kuwa nimepata zingine friends like Mama Mugisha. She's my friends like tumejuana kutoka
Toka kuzungu ya maombi.
Kuna muda gani?
Ame igihe kingana gute?
Ni kama mwaka hujaisha, mwaka hujaisha.
Igihe mwaka utaisha.
I think ni tumejuana mwezi wa nne hapa ama mwezi wa tatu, tukajuana tu by Zoom.
Miezi 8.
Tulikuwa tuna sherehe hivi moja ya akaniona, akaona vitu moja nafanya.
Wow.
Sometimes Mungu akinifungulia mkono natembelea wa children's home.
Wow.
Nishawaenda Rongai, Nakuru. Kufika hapo nacheza tu na watoto, tunaimba juu ni mimi ni mwimbaji sana sana, naenda Sunday tuna sherehe kabisa. Kisha akiona na mimi niko kama hiyo roho, yeye hajui sana huku, akaniuliza kuna mahali kwingine unaweza nionea watoto niende kuwaona.
Okay.
Ndio Mungu akatufunulia, nikapigia huyu mama pasta. Mama pasta na yeye alishawahi kuja hapa na nakumbuka kuna watu amemkumbuka huyu
Kabisa.
Au wanaweza nikumbuka kweli? Yeye ndiye anakumbuka.
Amkumbuki Pastor Rosha kuja hapa?
ya alishawahi kuja hapa, nikampigia nikamuuliza, mbona kuna mtu anataka kutembelea watoto, mnaweza tonea mahali aki hakukataa, na yeye ni muhambo, ni pasta kabisa.
Abarikiwe sana. Abarikiwe sana.
Yaani tulikuja na miguu, nilimkuta kwa kazi yake, akaacha vitu zote, kuja nikupeleke.
Wow. Ubarikiwe mama.
Akakuja tukaangalia, tumevuta Ivan na mwingine mama, wakatufungulia wakatupa karibu. Kwa hiyo mnasikia venye si siku mingi tumejuana na mama Mugisha, ni siku kidogo tu. Sasa siku ingine nikajuana na mama Pasi. Mama Pasi na yeye tumejuana kutoka kanisa moja hapa ya Wakongo ya kulikuwa conference ya wamama.
Ile hapa chini. Wow.
Kisha akaniona tu nilikuwa naimba. Mimi sasa Mungu napatanga friend kutoka kwa maombi.
Amen.
Akiwa friend wa maana kwangu na wapata from prayer. Sasa naye ni milako mama, nasikia unanielewa.
Ya, nakuelewa mzuri.
Yeah. Kutoka chache tukakuja naye kwa njia tu, tulikuwa tunaelekea njia moja, akanifurahia na mimi nikamfurahia.
Wow.
Akaniambia mimi nakuona kwa YouTube, naona vitu nafanya vitu mzuri kama hizi za kuvisit watoto ama wengine.
Okay.
Akanifurahia hivyo. Nikaenda kumsalimia kwa chache yake, nikaenda mara mbili, nikaenda mara tatu.
Wow. Wow.
Sasa tukakuwa mafriend hivyo.
Okay.
Sasa naye tunataka tumshukuru. Hata na saa hii si mmeona tumemwacha, alikuwa job, vitu zote akaacha hivyo tu.
Wow.
Ni kama ile neno Mungu amesema, amekuta Mathayo na Peter wakikuwa wana nini kwa maji, akanaambia mwache hivyo munifuate.
Juu ya Mungu tu. Anatembea.
Huyu na yeye sasa anatufuata kama hao wa Mungu, wanafunzi wa Mungu.
Amen. Aliacha. Okay.
Sasa from my heart I thank God. Ya ule naye ni rafiki yangu sana sana kabisa.
Okay.
Unajua kuna mrafiki yako au watu wote ni wa maana kwangu.
Kabisa.
Mimi chenye nashukuru, Mungu amenipa watu wa maana.
Amen.
Mungu amenipa watu wa maana. Nashukuru, nashukuru sana Mungu. Juu siku hizi watu wa maana ndio wamekosekana.
Kabisa.
Mungu anakuonyesha mko na yeye, mtu anakuonyesha mko na yeye, kumbe kuna kitu kibaya anaficha, ama kuna kitu anakutarajia yako, si ndio?
Ameficha.
Lakini kwa ukweli hii mwaka nashukuru Mungu amenipa watu wa maana, watu wa maana kwangu. Hata nikiomba naombea Mungu awabariki. Mungu awabariki kwa kukuja. Mungu awabariki kwa vyote mmetenda. Siwezi jua, siwezi sema, roho yangu tu imejaa haki. Nashukuru sana na kuona brother zangu na sister zangu. Haki na nafikiri mnitembelee, si ndio? Mi siishi mbali, naishi hapa karibu. Mwenye anataka kunyoa naweza mnyoa for free, niko na salon hapa maji. Mwenye anataka broad rice, mnaona niko smart?
Eh, kabisa.
Eh, my husband is made it this. So, kama wale wasista wangu wadogo, ukiwa unataka kuwa smart, pigia tu Mama Jessy, nitakudirect kuja tukuweke smart, hatutakulipisha hata shilingi moja. Hiyo ni baraka tumetoa from God. Tukifanya vitu kama hizo, kuna milango ingine Mungu anafungua kwetu, si ndio?
Kabisa, kabisa, Kabisa.
Kama wa kijana, hata na tunanyoaga na wengine kama nyinyi ma styles mzuri, tunajua kama anajua kunyoa.
Kabisa.
Karibuni sasa, nimewakaribisha.
Asante.
Mimi sina kitu ingine ya kuwapea juu Mungu amesema chenye uko nayo anzia na hicho, si ndio? Nimetambua kufanya vizuri si kumaanisha niko na vitu mingi ama niko na pesa mingi. Nikikuwa nazo hizo ni baraka kwangu, si ndio? Hata nisingekuwa nazo, chenye niko nazo ndicho nafaa natumikisha Mungu. Hivyo sitasema mengi, nimewafurahia, nimewakumbuka. All of those things is from God, and na shukuru friends zangu, really friends, si ndio? You are really friend for me. Maybe I will plan something for you guys. Thank you.
Welcome.
Yeah. Reka yabanze uranabwirizaho gake, sibyo? Sari mubwirizeho gake. Si mmoja anaweza kuja ashike.